Resti oye! Upendo Nkone safi! Kaka yetu Msando oye! Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana sana sana. Nimefurahi kuwaona wote. Thank you so much for the love and everything that you have shown me. Mgeukie jirani yako mwambie mwaka huu tumekataa kuchacha. Mwambie tena mwingine tumekataa kuchacha. Mwambie tunapendeza, tumeokoka na mbinguni tunaenda kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya jioni nzuri ya leo, nawashukuru sana wote. Lakini kikubwa sana namshukuru sana mtumishi wa Mungu dada Upendo Nkone kwa sababu ni kwa sababu yake tumekusanyika hapa leo. Na zaidi sana pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu, mimi namuita mtumishi wa Mungu dada Resti Kontawa mwenyewe, kiongozi wa makontawa. Amen. She's my spiritual daughter and I'm so proud of her. I'm so proud of what she has done. And let us put our hands together again and again for her in the name of Jesus. Sitakuwa na maneno mengi kwa sababu kuna watumishi wengi wa Mungu na mimi ningetaka tu niseme ya kwangu machache ili tuweze kuendelea na shughuli yetu. Wote mnajua kwamba Pastor Rose anaweza kuongea sana, lakini leo sitaongea kwa sababu sio siku ya kuongea, ni siku ya kufurahi na kushangilia kwa kile kitu ambacho Mungu amekifanya kwa mwenzetu. Jambo la kwanza, kila wakati tutakapomwangalia Upendo Nkone tutajifunza. Mimi nimesema tutajifunza mambo mengi, lakini makubwa matatu ambayo tutajifunza kila wakati tutakapomwangalia Upendo Nkone. Jambo la kwanza ambalo tutajifunza every time we are listening to your songs, na kila wakati tunapokutazama tutajifunza ya kwamba God is a rewarder. Mungu huwa analipa na Mungu huwa anathawabu watu wake wanaofanya yaliyo mema. Biblia inasema Paulo alikuwa anazungumza na Timotheo kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 4 na mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasema Paulo anamwambia Timotheo, anamwambia nimejihusisha katika mashindano ya thamani, nimemaliza mbio, nimeilinda imani. Sasa tuzo ya mshindi inaningoja. Hii taji inatolewa kwa wenye haki. Bwana aliye hakimu wa haki atanipa taji hiyo katika siku ile, ndiyo atanipa mimi. Na Paulo anamwambia Timotheo kuna taji inaningoja ambayo Bwana atanipa. Lakini Upendo Nkone ametuonyesha kwamba hatuhitaji kwenda mbinguni ndio tupewe mataji. Mungu anaanza kutupa taji kuanzia tukiwa duniani. Na tumeona Mungu akianza kumvika a crown of glory for the good work she has done over the years. Inawezekana wakati anafanya, wakati anarekodi nyimbo zake, wakati anatufariji kwa nyimbo zake, alikuwa anafikiri anaimba tu kama mwimbaji wa kawaida, lakini kumbe she was touching people's lives. Na sisi wote tumekusanyika hapa kwa sababu ya ile impact ambayo imefanyika kwenye maisha yetu, kwa sababu aliamua kumtumikia Mungu kupitia kipawa chake. Na Mungu wetu ameanza kumvika taji kabla hajafa. Na ninatangaza katika jina la Yesu, unapoendelea kutenda mema, Mungu na wewe akuvike taji. Tuone ukivikwa taji hapa hapa duniani. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie usichoke kutenda mema. Taji tunaanza kuzivalia hapa hapa duniani. The crown of glory starts on earth. Hatuhitaji kwenda mbinguni ndio tuvalishwe taji. Tunaanza kuzivalia hapa hapa Mlimani City. Haleluya. Jambo la pili ambalo tutakapomwangalia Upendo Nkone tutajifunza ni kwamba all things are working together for good for those who loves the Lord. Haijalishi kitu gani kinatokea kwenye maisha yetu, sisi watoto wa Mungu, all things are working together for our good. Hata yale mabaya Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale yanayoumiza Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. Hata yale ya kutia aibu Mungu atayatumia kwa ajili ya faida yetu. All that you need to make sure is you have a relationship with the Most High.
And he's going to convert every problem and every challenge for your good in the name of Jesus. Nyie wengi mlioko hapa mmenipenda zaidi baada ya sekeseke mliloliona. Uongo kweli? Mapenzi yameongezeka zaidi. Umaarufu umeongezeka zaidi. Japokuwa shoga yangu kuna wakati nilikuwa nalia. Kuna wakati nilikuwa nasema Mungu wangu, hiki kitu gani? Lakini all things are working together for good for those who loves the Lord. Kwa hiyo kuanzia leo tukipatwa na mabaya, tukipatwa na mambo ya kuumiza, we are not going to complain. We are not going to feel sad, but we are going to rejoice. We are going to be happy because now we know that God is working behind the scene. Aya, kaya. God is working behind the scene. Kumbe wakati yanatokea ya kutokea kwa Upendo Nkone, mbingu zilikuwa zinasema gari, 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 gari. Lakini gari inakujaje? Lazima mtu ayatibue somewhere. Kwa hiyo yakatibuliwa vya kutibuliwa. Kumbe Jehova alikuwa anasema nataka kumpa gari huyu. Kwa hiyo watu wa Mungu, wakati mwingine baraka za Mungu they don't come well packaged. Haziji zikiwa zimepakejiwa vizuri sana. Wakati mwingine God will package your blessings in tears. God will package your blessings in shame. Ukiangalia ile packaging unaona machozi, unaona aibu. Lakini saa ya kufungua box, utakachokutana nacho kitakusanya watu Mlimani City. Kama unaamini sema fire. Sema hallelujah. Kwa hiyo mwangalie jirani yako, mwambie kuanzia leo nikikutana na mambo magumu sitalaumu, sitalalamika, kwa sababu ninajua sawa sawa na Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, all things, all things, the good and the bad, all things are working together for my good.
All things, the good and the bad,
Pigie.